Hivyo. Kwa hiyo nilipoingia uwanjani pale nikaona na Senegal wamevaa zile nguo ni zile zile ambazo nimeziota. Nilipambana sana na hiyo ndoto, lakini mpaka nikaamua. Nimewapigia watumishi wote mnaojua. Mwamposa nimempigia simu. Kapola nikampigia simu, nikamwambia hebu nisaidieni kuomba hii ndoto tuipindue. Lakini Mungu hakutaka. Yawezekana liko funzo kubwa ambalo anatupa kama taifa, ili tuendelee kunyenyekea chini ya mkono wa Mungu na tujue kwamba maandalizi yote unaweza kufanya, hamasa zote unaweza kufanya, lakini muamuzi wa mwisho nani? Na ndio maana magoli ya penalty ni kama bahati nasibu. Yoyote yule anaweza, hata Ronaldo anakosa penalty. Tumeshuhudia juzi hapa Arsenal, wachezaji wakubwa lakini penalty wanafanya nini? Kwa hiyo asiwepo mtu yoyote wa kulaumu na kunyoosha kidole na kutafuta maneno ya kuwakebei na kuwadhalilisha vijana hawa ambao ni mashujaa wetu. Ukitaka kuwaza kunyanyua na kusema neno lolote, cha kwanza tafakari tu kwenye miaka yako 17, umri wa miaka 17 uliokuwa nao, ulishawahi kuleta heshima gani kwa nchi? Kwenye miaka yako 16, 17, ulishawahi kuipeleka bendera ya taifa wapi na nchi ikajadiliwa kwa wema? Ukiona kwamba hujawahi kufanya lolote kati ya hayo, kalale. Kaa kimya, kalale. Kaa kimya, kafanyeje? Kwa sababu hauwezi kuwa na ujasiri wa kunyoosha na kuwadharau vijana waliopambania heshima ya taifa lao, bendera ya nchi yao, uhuru na wimbo wa taifa letu kwa kiwango hiki ambacho dunia imeona kuna nchi inaitwa Tanzania na kuna watoto na vipaji.